Monica, hebu tuambie unajisikiaje baada ya kuwa mshindi wa kwanza wa kampeni yetu ya Mama Lishe wilaya ya Temeke baada ya kupika pishi la kaimati na umeondoka na zawadi kede kede.
Abe.
Hebu tuambie unajisikiaje?
Yaani namshukuru Mungu. Kwa ujumla namshukuru Mungu na washukuru na majaji.
Studio, subiri kidogo. Studio tunaomba kidogo. Yes, namna hiyo. Ehe, unajisikiaje tuambie?
Yaani najisikia furaha sana kwa sababu si kazi rahisi kuwa mshindi wa kwanza. Kwa unapochaguliwa unakuwa mshindi wa kwanza, lazima kwanza upate mshtuko mkubwa sana. Kwa sababu unajiangalia wewe ni nani uliokuwa mshindi wa kwanza, kwa sababu mlikuwa watu watano, lakini umekuwa mtu wa kwanza, lazima upate mshtuko. Mtu anayesema hapati mshtuko huyo ni muongo, sio kweli. Kwa sababu ulikuwa hujategemea kuwa mshindi wa kwanza. Ila mimi nilipata mshtuko mkubwa sana. Nikajaribu kulia nikashindwa, nikajaribu kucheka nikashindwa, lakini baadaye nikamwambia Mungu ni mwema. Hata hivyo nawashukuru majaji waliokuwepo pamoja na mimi. Nawashukuru wote waliokuwepo mahali hapa. Dua zao zimenisaidia mimi kuwa mshindi wa kwanza.
Hebu tuambie baada ya jina lako kutajwa miongoni mwa wale watano, ulikuwa katika hali gani? Maana tuliona ulitikisa kichwa kiasi kwamba tukasema wenzangu vipi Ruwani anataka kuja hapa?
Pale mara ya kwanza sikujiamini kuwa nitapata, nitakuwa na katika umati, kwa sababu tulikuwa wengi pale.
Katika umati ule.
Lakini imetajwa nimekuwa mtu wa tatu kwenye mchujo nilikuwa watatu.
Wa kwanza. Miongoni mwa wale watano.
Nilipata mshtuko mkubwa sana. Manake nilijiangalia mwenyewe nikasema, kumbe ndio mimi nimekuwa mtu wa tatu. Basi Mungu ni mwema. Kwa unamshukuru Mungu jumla.
Unawaambia nini mama lishe wengine tunapoelekea wilaya ya Kigamboni?
Mimi mama lishe nawatia moyo, nasema wasikate tamaa. Leo wamekosa lakini kesho wanaweza wakapata. Wasikate tamaa, alafu wasinungunike. Kama wamekosa wamshukuru Mungu, mwambie Mungu siku ya leo kwa sio riziki yangu, basi nipe siku inayofuata.